Ataviosha. Madi yeye analalamika tu, na hapa anaambia Jess aviosha vyombo vyake, kisha yeye akaondoka zake. Jess anajisemea hakuna mwanamke mwenye nyashi alafu akawa na akili. Madi yeye akaenda kukaa sitting room. Muda huo huo Marvin na yeye anaingia hapa huku akiwa na chakula. Mjomba akamsogelea Madi na akamwambia amemletea hiki chakula. Madi yeye anamcheka tu Marvin. Marvin yeye haelewi. Mjomba anamwimbisha Madi, ila Madi hakumwelewa na tabidada akaondoka zake. Jess akatoka jikoni na akamwambia Marvin alishamuonya kwa Madi hana akili, ila yeye hakumsikiliza. Hapa Wamba akaenda chumbani. Jess akataka kupiga msosi, ila Marvin akamkatalia. Jess yeye akamwambia Marvin achane na Madi, kwani yule sio level zake. Mwamba anasema watu huko mtaani wanajua kuwa wao na hela, ila wao ndio wanajua hali yao ya kiuchumi ilivyo mbovu. Marvin anasema Madi atampenda hivyo hivyo alivyo. Jess akamwambia Marvin aache kujidanganya, kwani Madi hawezi kufanya hivyo, kwani yeye mwenyewe alimwambia kwa Madi anapenda sana kwenda kuenjoy nje ya nchi, wakati wao hata nje ya Nigeria hajawahi kutoka. Marvin yeye hataki kuelewa na mjomba hataki kabisa kukata tamaa. Siku hii baadaye, wakati Jess akiwa amekaa sitting room, Shola anakuja hapa na bidada anamsogelea Jess na kumwongelesha. Shola anamwambia Jess wawe marafiki, kwa maana yeye atakuwa anakuja hapa mara kwa mara kwa ajili ya kumwona rafiki yake, hivyo hawezi kuepuka kuonana. Bidada anamwambia Jess wawe marafiki, ila Jess akalikata hili swala. Mjomba yeye anaonekana kabisa kumkubali hata kidogo Shola. Shola akaenda chumbani kwa Madi na hapa bidada anaonekana ana huzuni sana. Madi yeye anashangilia feedback ya mteja wake. Mteja amemwambia Madi ile siku alienjoy sana, hivyo anataka show nyingine na tena sasa hivi atampatia milioni 1. Bidada anashangilia vibaya mno. Shola yeye anacheka ila ile ya kinafiki. Madi akagundua kwa rafiki yake yupo sawa, hivyo bidada akakaa chini kisha akamuuliza Shola ana shida gani. Shola akamwambia Madi yeye anampenda Jess. Madi akacheka sana na hata akamwambia rafiki yake siku hizi haoni vizuri, hivyo akontrol hisia zake. Pia Madi ili kuvuruga zaidi akamwambia Shola siku sio nyingi Jess alikuwa na mwanamke ndani ya nyumba na wajomba alikuwa na piano roda, na tena walipiga kelele nyingi sana ikiashiria walikuwa na enjoy. Hivyo Madi anamwambia Shola ampotezee Jess. Hapa Madi akapotezea hii mada, kisha akamwambia Shola anampeleka kwenye hoteli ya kifahari sana ili akaenjoy. Shola na yeye akaanza kuchangamka. Siku hiyo usiku, wakati Jess akiwa amelala, Mwamba akamsikia Madi akiwa anaita. Mjomba akashuka na kwenda kufungua mlango, na hapa Jess akamfukia Madi, kwani bidada ni msumbufu sana, amemharibia usingizi wake. Madi na yeye akaanza kumlaumu Jess kwa kuacha funguo wake kwenye mlango na ndio maana ameshindwa kufungua. Jess akachana na Madi, kisha yeye akarudi chumbani kwake. Wamba hawapatani hata kidogo. Siku nyingine tena Marvin anakuja hapa na mjomba ambeba maua na amemletea Madi. Marvin akamsogelea Madi na hapa akaanza kumwimbisha, ila Madi akamshushua, kisha yeye akasepa zake. Marvin akabakia hapa huku akiwa na huzuni kinoma. Mwamba akaenda kwa Jess na huko Jess akaanza kumlaumu rafiki yake, kwani leo leo alimuomba amkopeshe hela ili akanunue chakula kwa maana hana chakula, ila Mwamba akamwambia hana. Lakini kitu cha kushangaza leo hii hii mjomba amekuja hapa huku akiwa na maua. Marvin yeye anajitetea tu, ila Jess hakumwelewa. Mwamba akatoka nje na hapa akamkuta Madi yupo nje ya mlango wao. Bidada alikuwa anasikiliza. Jess akaanza kumzingua Madi kwa kukaa hapa na kusikiliza umbea. Madi yeye akafyonya tu kisha akasipa zake. Na baada ya muda Jess alipotoka akamkuta Madi akiwa anakula, pia ameandaa chakula kwa ajili ya Jess. Jess akajua moja kwa moja kwa Madi alimsikia muda ule. Mwamba akaanza kulalamika, ila Madi akamwambia yeye hajasikia kitu chochote, hiki chakula kilikuwa ni cha Shola, ila bidada hajaja hapa. Madi akamwambia Jess aliko chakula, kwani yeye hataki kukipasha baadaye. Jess akakubali. Mwamba akakaa hapa ili ale. Madi yeye akainuka na akasema anaenda kula chumbani. Bidada akasipa zake na kumwacha Jess akiwa anakula. Baadaye tena Jess anaonekana yupo nyumbani kwa Marvin. Marvin alimuita Mwamba na mjomba ameitikia wito. Jess yeye bado analalamika, kwani Mwamba alikataa kumkopesha hela, ila akanunua maua na kumpelekea Madi na bado haya maua yakakataliwa. Marvin yeye bado anamwongelea Madi kwa bidada ni mrembo sana na hata anashindwa kabisa kumtoa akilini mwake. Mwamba anamwaga maua mengi sana. Jess yeye akazidi kumaindi, kwani alidhania Marvin amemwita hapa ili aombe msamaha na mkopeshe hela, ila kumbe mjomba anaongea kumhusu Madi. Jess hapa akainuka na kusepa zake. Baadaye Mwamba aliporudi nyumbani akafungulia mlango na Madi. Bidada anaomba msamaha kwa kuacha funguo wake kwenye mlango. Jess akamwelewa, kisha Mwamba na yeye akamshukuru Madi kwa chakula ambacho alimpatia. Madi akamwelewa. Jess akamuuliza tena Madi kama muda ule hakusikia kitu chochote. Madi akasema yeye hajasikia kitu chochote. Jess akamwelewa. Mjomba akaenda chumbani kwake, na siku hiyo usiku Mwamba akatafakari sana juu ya mwenendo wa maisha yake, na kesho yake mapema kabisa Mwamba akaandaa breakfast kisha akamkaribisha Madi. Madi akakaa hapa, ila bidada hamwamini kabisa Jess. Hapa akachukua chakula chake na kumpatia Jess, alafu yeye akala cha Jess. Na baada ya kumaliza kula, Madi anaonekana yuko Chumbani kwake bidada anajipodoa, kwani kuna mteja ambaye inabidi akonane naye. Jess akaja hapa na mwamba akamwongelesha Madi, pia akamwambia ya huwa anafanya mazoezi jioni, hivyo kama Madi atapenda basi wanaweza kuungana. Madi yeye akalikataa hili swala. Bidada huwa anakimbia jioni, kwani huko huwa ananasa madanga, hivyo hawezi kabisa kuungana na Jess, na ndio maana amemkataa. Jess yeye akarudi chumbani kwake na mjomba akaanza kujilaumu kwa kitu ambacho amekifanya, hisia zinamwendesha. Okay, sawa. Baadaye usiku Madi anaonekana anazunguliwa na wahuni pembezoni mwa barabara. Hawamba wao wanataka hela, lakini good luck kwa Madi, Jess alikuwa anapita hapa, hivyo mjomba akaja hapa na kumsaidia Madi, kisha akampeleka nyumbani na kumwamba akamkanda bidada. Madi yeye analia tu. Jess akamuuliza Madi alikuwa anatokea wapi, kwa maana lile shambulio linaonekana lilipangwa kabisa. Jess akamuuliza Madi kama sehemu ambayo ametoka alilipwa cash. Madi akasema alilipwa cash. Jess akamwambia huyo mtu ambaye alimpatia cash ndiye ametuma wale watu waje wasichukue hela zake. Madi akashangaa sana. Wajomba wameanza kutengeneza bondi, na siku hii Jess akalala chumbani kwa Madi, kwani mjomba alipitiwa na usingizi wakati akanamwangalia Madi, na Madi akawa kwanza kuamka, kisha akamwamsha Jess na kumshukuru kwa kumsaidia, na kuanzia hapa wamba wakakubaliana kuwa marafiki. Siku nyingine tena Madi na Jess wanaonekana wanapiga story, na story zao ni za mapenzi tu. Hii inaashiria wajomba wanapendana, ni vile tu bado hawajambiana. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Jess anaonekana amembeba Madi, na wamba alipoingia ndani wakamkuta Shola. Jess na Madi wakashtuka kinyama, kwani wakajua kabisa kwa tayari wameshachoma. Marvin na yeye anakuja hapa na mjomba akashuhudia kila kitu. Shola yeye akamwaga Madi, kisha yeye akatoka nje. Madi na yeye akamfuata Shola ili wakazungumze, huku Shola anamlaumu Madi kwani yeye alisema anampenda Jess, ila bidada amemwahi wakati yeye alikuwa anamkandia Jess, na hata akasema yeye ampendi Jess, ila kumbe alikuwa anampenda kisirisiri. Madi anasema kwa kipindi kile alikuwa ampendi Jess, ila kwa sasa anampenda, na hata Jess alishamkataa Shola, hivyo anashindwa kuelewa ni kwa nini Shola analalamika. Shola hapa akamaindi kinoma, kisha bidada akasepa zake. Marvin na yeye anamlaumu Jess kwa hichi kitu ambacho kimetokea hapa, kwani mwamba alikuwa anajua kabisa kwa Marvin anamkubali Madi, ila amempokonya tonge tena mdomoni. Jess akamwambia Marvin, Madi alimkataa, sasa ni kwa nini analialia kama mtoto? Hapa wamba akaanza kupigana, ila Madi anakuja hapa na kutuliza. Kisha Madi akamwambia Marvin aondoke. Marvin yeye anatii kila kitu ambacho anaambiwa na Madi, mjomba akasepa zake. Madi na Jesse wao wakakaa chini, na hapa wamba akaembishana na final wakawa wapenzi. Na siku iliyofuatia wajomba wakakaa chini na kuanza kuzungumza ukweli wote kuhusu biashara zao ambazo wanazifanya. Madi akaelezea kwa yeye ni mdangaji na Jesse akasema yeye ni mwizi wa mtandaoni. Hivyo hapa kila mmoja akajua ukweli wote kumuhusu mwenzake na wakakubaliana waachane ni kazi. Madi akasema yeye ana hela kama milioni 5 ambayo itamsaidia kuanzisha biashara ambayo itakuwa halali kabisa. Jesse naye akasema atauza gari lake ili afanye biashara ambayo ni halali. Hivyo sasa wajomba wameshakuwa penzi na wamekubali kabisa kubadilisha maisha yao zamani, na hapa ndipo mzigo unapoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuoneka za mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla sitondoka nikwambie, kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi ujichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapozika hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dolakid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Ona kabisa ndio nazungumza hapa, mimi naitwa Dolakid. Asante na kwa heri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.